Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Waziri na wataalamu, kama mmekuwa mkitufuatilia hivi sasa, imekuwa ikizungumzwa sana katika Wizara ya Madini, tuna kitu tunakiita Vision 2030, madini ni maisha na utajiri, ambayo haijatoka nje katika vipaumbele vyetu sita tulivyovisoma bungeni, isipokuwa tume prioritize katika kimoja ambacho ukikiwekea nguvu kinabeba na hivi vingine vyote vitano, na ndo maana nzima ya jambo lenyewe. Na katika 2030 maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunategemea ifikapo mwaka 2030 kwa mikakati tulionayo tuwe tumefanya utafiti wa kijiolojia, kijiofizikia kwa ajili ya kupata taarifa ya miamba na madini na kuboresha kanzi data yetu juu ya taarifa za miamba na madini at least kwa asilimia 50 kuliko tulipo hivi sasa, ambapo tumefanya utafiti wa kina wa kupata taarifa za miamba na madini kwa asilimia 16 tu. Nchi yetu ya Tanzania imegawanywa kwa kitu kinaitwa QDS, Quarter Degree Sheet. Ziko 322 ndo zina form Tanzania nzima. QDS moja ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 2916 ambao ukipeleka kwenye ekari ni sawa na ekari 720,252. Hiyo ni QDS moja. Tunazo 322. Katika QDS zote 322 sisi tumefanya utafiti wa kina kwa maana ya high resolution airborne geophysical survey katika asilimia 16 tu. Kwa uchumi wa madini unaoona leo ni katika eneo dogo sana ambalo limefanyiwa utafiti wa kina wa high resolution airborne geophysical survey. Katika hii asilimia 16, Mheshimiwa Waziri, ndio ambayo katika mwaka wa fedha uliopita imepelekea sekta hii kuwa na mchango mkubwa zaidi katika mauzo ya bidhaa za nje. Mwaka wa fedha uliopita sekta ya madini imeongoza kwa asilimia 56 kwa mauzo ya bidhaa za nje, kwa maana tumetrade zaidi ya shilingi bilioni 3.3 dola za Kimarekani. Lakini la pili, sekta hii ndio ambayo pia imeendelea kuchangia kwa kiwango kikubwa katika kodi ya mapato ya ndani. Tumechangia kwa asilimia 15 zaidi ya shilingi trilioni 2 katika kieneo kidogo hicho ambacho nakisema. Katika maduhuli ya mwaka wa fedha uliopita ya shilingi bilioni 678, sekta ndogo ya wachimbaji wadogo wadogo wamechangia kwa asilimia 40, na hao wachimbaji wanachimba blindly. Sasa nimeanza kwa kusema hivyo kuonyesha eneo ambalo tumelifanyia utafiti na manufaa ambayo tulionayo. Nchi yetu ya Tanzania ina eneo la kilomita za mraba 945,000 ambao ukilipeleka kwenye ekari ni kama ekari milioni 233. Lakini sisi utafiti wa mwisho tuliofanya tumefanya mwaka 2013 na 14, lakini uliokuwa na manufaa makubwa zaidi ni wa mwaka 2004. Tumefanya katika maeneo manne tu. Tumefanya Mpanda, tumefanya Kahama, tumefanya Nachingwea na Biharamulo, na tumekava eneo la kilomita za mraba 30,000 ambao ni sawa na ekari milioni 7 tu. Sasa unaweza ukaimagine milioni 233 katika ukubwa wa nchi yetu ya Tanzania.
Katika ekari
Kwa hiyo tukasema kumbe tukiweka nguvu kwenye utafiti, tukaongeza nguvu kidogo, tukafanya utafiti wa kina, tuna uwezo wa kupiga hatua zaidi kama nchi kufikia malengo makubwa zaidi. Kama leo asilimia 16 tu ndo imetufikisha hapa tulipofika. Tukifika asilimia 50, Profesa, tutakuwa tunazungumza lugha nyingine katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hiyo ndo tukaona sisi kama wizara, katika muda wangu wa siku 30 hapa, tuje na hii vision, tunajiwekea malengo kwamba lazima sasa tukafanye utafiti wa nchi yetu ya Tanzania.
Kwenye maisha maana yake nini tukisema maisha? Maana yake kama alichokisema mwasilishaji, tunafungamanisha sekta ya madini na sekta nyinginezo. Sekta hii inaweza kuwa na mchango mkubwa katika sekta nyingine. Tukifanya high resolution airborne geophysical survey, hii ni hatua ya kwanza ambayo ni indicative, itatuambia tu sehemu ambako kuna viashiria vya madini. Lakini hatua ya pili ni hatua ya uchorongaji, unakwenda mpaka katika resource estimation na katika mine plan, unaendelea huko mbele. Lakini hatua hii ya pili ya uchorongaji ina uwezo wa kutupa nafasi pia ya kufahamu miamba yenye maji. Nikijua mimi leo miamba yenye maji, data za GST zitatumiwa na Wizara ya Maji kwa ajili ya kuchimba visima ili wananchi wapate maji safi na salama. Lakini data hiyo hiyo pia itatumiwa na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa na kilimo cha umwagiliaji ili Watanzania waondokane na kilimo cha kutegemea mvua. Lakini pia Profesa, nchi yetu ni net importer wa mbolea. Tunatumia fedha za kigeni nyingi sana. Ukipiga picha ukafahamu viashiria hivi vya madini na miamba tulionayo, kuna maeneo ambayo utaambiwa pia kwamba hapa unaweza ukapata malighafi za kutengeneza mbolea. Sisi tunaagiza DAP, tunaagiza urea, tunaagiza NPK ambao malighafi yake inapatikana ndani ya nchi. Kwa mfano kama urea inatokana na gesi iliyoko katika makaa ya mawe ambayo tunayo, lakini vile vile DAP ni phosphorus, lakini NPK ya kukuzia ni nitrogen, calcium na potassium ambayo tunaipata. Lakini nchi yetu pia Prof imegawanyika katika ekolojia za kilimo 7 kubwa. Moja ya ekolojia yenye changamoto kubwa ni ya nyanda za juu kusini, ambako hauwezi ukafanya matumizi ya mbolea kwa sababu ardhi kubwa ina tindikali. Zaidi ya hekta milioni 3.6 zimeathiriwa na tindikali, na njia pekee ya kuondoa tindikali katika kuneutralize katika ardhi ni matumizi ya chokaa ya kilimo. Unaipataje ukishapata hizi taarifa? Lakini pia zaidi ya hekta milioni 3.7 za nchi yetu Tanzania zimeathiriwa na chumvi, ambayo namna pekee ya kutibu ni kutumia madini ya jasi. Kwa unaweza ukaona
Kwa GST
namna ambavyo GST tukijengea uwezo inaweza kuleta mapinduzi makubwa sana. Lakini kwenye utajiri, kwa nini tunasema kwamba madini ni maisha na utajiri? Utajiri wa kwenye madini Prof ni taarifa, hakuna jambo lingine lolote. Ukifanya exploration, ukipata geological report yako, ndo unaweza kuipeleka katika London Stock Exchange, New York Stock Exchange, Canada na Australia kwa ajili ya kupata mitaji. Ndio falsafa yake ndogo tu. Leo wachimbaji wadogo wa Tanzania wanachimba blindly na wanapoteza mitaji yao mingi, na mwisho wa siku watu wanaanza kuitafsiri kama sekta hii ya uchimbaji ni sekta ambayo pia inakuwa associated na majini muda mwingine, kwa sababu wanasema ukiingia huko kinapotea, unachanganyikiwa. Lakini sababu moja tu kubwa Prof, mtu hana taarifa ya eneo lake, anakwenda kuchimba, anakutana na mwamba, mwamba ambao ni mfupi, anaona ndo sehemu aliyopata, anakwenda benki, anakwenda kukopa, anauza nyumba, anaweka nguvu zake pale, kumbe mwamba wenyewe ni wa meza hii hapa. Baada ya hapo akimaliza ni vumbi, atachimba mpaka mwisho, mwisho wa siku ataishia kufilisika, benki watauza nyumba na ataanza kuokota makopo barabarani, ataonekana ni chizi na watu wana associate sector na masuala hayo. Lakini kumbe tunasahau kwamba madini ni sayansi, hatuwezi kuikwepa hiyo, na sayansi pekee ni taarifa. Prof, sisi kwetu mkakati ni kuiwezesha GST. Nina mkurugenzi mkuu wa kampuni moja kubwa ya kichimbaji hapa nchini Tanzania, ananiambia ana authorization ya kuanzisha mgodi mpya. Ananiuliza mimi taarifa, taarifa sina Prof. Anataka taarifa, wako tayari kufanya investment ya mgodi mwingine. Kwa sisi kwetu our number one priority ni kupata taarifa kupitia GST. Kwa mkakati wetu ni kuiboresha GST, na utaona Prof katika hivi vipaumbele vyetu ambavyo atavisema DPP, kila sehemu ukitibu hili jambo, kila sehemu vinajilipa. Tunasema kuhusu kuongeza maduhuli.
Maduhuli yanatokana pia na mining activities zikiwa za nyingi na za kutosha, ambao ukiwa una taarifa maana yake zina attract investment kubwa na ndogo na zakati kufanyika. Lakini pia Prof, kwa kumalizia katika eneo hili ili nimkaribishe DPP, dunia hivi sasa ina mwelekeo ya madini muhimu na madini mkakati, critical and strategic minerals, ndio mwelekeo wa dunia, na kuna kampeni ya kidunia ya NZE, Net Zero Emission by 2050. Tunataka tupunguze matumizi ya nishati ambayo zinasababisha uharibifu wa mazingira na hewa ya ukaa. Kwa sasa hivi ni kudecarbonize the world, ndio hoja iliyopo kubwa. Ni transition ya kutoka katika fossil fuels kwenda katika low carbon energy, ambayo hii ni matumizi ya madini ya kimkakati ambayo sisi Prof katika nchi yetu ya Tanzania tuna graphite, tuna manganese, tuna cobalt, tuna vanadium, tuna nickel. Lakini lazima tupate taarifa sahihi ya madini haya yako wapi, na the only way ya kufanya hivyo ni kupitia utafiti huu ambao tunausema. Mahitaji ya dunia leo Prof ya madini mkakati ni tani milioni 10. Ikifika mwaka 2050 inakadiriwa kwamba mahitaji yatakuwa tani milioni 150. Sisi tunataka tuiplace Tanzania kuwa moja kati ya wadau wakubwa wa kusupply mahitaji hayo ikifika mwaka 2050 na the whole essence ya vision yetu.
Wa kusupply hiyo.
Lakini sambamba na hiyo pia tunataka tumuone STAMICO. STAMICO leo anaomba kazi za kuchoronga GGM na Barrick ambayo inapaswa kuwa kinyume chake. STAMICO anapaswa kuombwa kazi yeye za kuchoronga na watu wengine. Tunataka tulifanye shirika hili liwe kinara Afrika ambayo ni state owned, likafanya vizuri sana. Na the only way tukiwapa hizi taarifa, kwa sababu itakuwa ni data ya nchi, STAMICO ndo atakuwa taasisi kiongozi wa kwenda kufanya utekelezaji huu mkubwa. Kwa kumalizia Prof, tumekuwa tukiwapa wachimbaji wadogo maeneo na tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara, lakini nimeona hapa katika mapendekezo pia kwamba TIC na tume wafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuvutia uwekezaji. Lakini ili kujenga credibility ya taasisi zetu, hasa TIC, kumleta mwekezaji kumpeleka sehemu aende kubahatisha inaondoa pia sifa ya nchi, na sisi tusingependa kwenda huko.
Hatari sana.
Tulitaka tukamilishe ili zoezi likamilike ili tuwe tuna njia nzuri ya kuweza hata ku attract a foreign investment, kwa sababu tutakuwa tuna data ambazo ni reliable na ambazo pia zimefanyiwa kazi kisayansi. Sasa leo ukifanya huu upigaji wa picha, na picha Prof inapigwa katika njia tatu tu. Tunapiga picha kwa helicopter, kwa ndege na kwa drone. Tukifanya hii kazi kubwa itakwenda kujibu mambo mawili makubwa. Ya kwanza ni migogoro mikubwa kati ya wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo leo wote wanakimbilia maeneo ya wachimbaji wakubwa na wanapenda kuchimba pembezoni. Sababu moja tu, hawa wana uhakika huku kuna taarifa.
Wana uhakika.
Kwa ukishapata hizi taarifa, kumbe zitakwenda kuaddress hata changamoto ya migogoro isiyo ya lazima ya kila siku ya wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Lakini sambamba na hiyo, utapata pia nafasi ya kujua ni eneo gani umpe mchimbaji mkubwa, eneo gani umpe mchimbaji mdogo. Ipo sayansi yake. Sehemu yenye high grade low tonnage ni sehemu ambayo inamfaa mchimbaji mdogo, kwa sababu ana uwezo wa kupata mali kwa urahisi pasipo kutumia uwekezaji mkubwa. Sehemu yenye low grade high tonnage inamfaa mchimbaji mkubwa, yeye ana uwezo wa kuchimba limlima ili kupata gramu 7 tu za madini tofauti.
Ana mitambo.
Kwa hiyo pia itatupa picha ya wapi tuwapeleke wapi.
Tuwapeleke wapi hao?
Na Prof, sisi tumeshachukua hatua. Nimekuta bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ameshalianza swala hili. Tumepata kampuni ya kwanza Excalibur kutoka Hispania. Hivi sasa tupo katika hatua mwisho na Wizara ya Fedha wameonyesha interest ya kushirikiana nasi katika kuanza kupiga picha. Lakini pia na mimi katika nafasi yangu baada ya kusema hii vision nimepokea simu nyingi sana ambazo sikuzitegemea. Nimepata simu kutoka mpaka GII, Geological Institute of Israel, ambao wamesikia na walikuwa wanataka confirm kutokea kwangu kwamba hili jambo kweli lipo.
Lakini tumeipata kampuni ambayo imeshaingiza drone tayari, Prof. Ipo hapa tayari nchini Tanzania, tunasubiri sensa itaingia baada ya wiki 2. Wamekubali katika maeneo ya majaribio kutupa maeneo mawili ya majaribio, watarusha drone na tutakwenda kuyachagua QDS ambazo wataalamu wataniongoza ili ipite maeneo hayo kwanza. Kwa hiyo at least tuna sehemu ya kuanzia. Na Prof, uzuri wa drone tofauti na ndege na helicopter, drone is slower, kwa hiyo ina capture details nyingi zaidi kuliko ndege ambayo inapita kwa kasi kubwa. Kwa naamini kupitia hii drone ambayo tulisha katika majaribio kuna sehemu tutapata ya kuanzia. Lakini GGM wamekuja kwangu na wameconfirm kwangu pia na wenyewe kwamba watarusha ndege pia mwaka huu au mwakani mwanzoni kwa ajili ya kusupport vision yetu pia, lakini na wao pia kuongeza expansion ya investment katika nchi yetu ya Tanzania.
La mwisho nilikuwa namwambia waziri, nadhani baadhi ya wawekezaji wame complain taxation system yetu kwenye madini. I think they are being over taxed, lakini hili ni la kwetu na wala sio la kwao. Of course, as a country we are very careful to reduce anything kwenye revenue yetu, lakini of course tutayafanya analysis zaidi na nyie tupate hiyo, lakini kuna hiyo concern na mimi nimepata analysis ya namna hiyo, nashirikisha Mheshimiwa Waziri na nitampa hiyo analysis pia. Otherwise, kwa niaba wenzangu, Mheshimiwa Waziri, mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana. Actually, pengine we got more than what we wanted, to be honest. Tumepata sana na tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwezesha hiki kikao na kutuletea wataalamu ambao ni sahihi. Lakini yeye mwenyewe nimpongeze kwa jinsi ambavyo ameigrasp hii sekta kwa muda mfupi sana na amegrasp vizuri kweli, tena very serious technical matters. Nadhani tukienda kwenye vision mlionayo hii, nchi itakwenda vizuri, na mimi niwaahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba sisi kwenye Tume ya Mipango, haya mambo ambayo umeyasema tutayapa kipaumbele cha hali ya juu kabisa kabisa, tutayapeleka kwenye tume kwa sababu tunaamini hii itatutoa. Nitoe tu wito kwa wataalamu wetu, please continue being scientific, being honest, being truthful. Wakati mwingine nyinyi mna bow sana kwenye sisi wanasiasa. Yaani unajua kabisa tunapokupeleka so scientific unakwenda hivyo hivyo, hatuwezi kuisaidia nchi. Nchi lazima, sisi ni wanasiasa, viongozi wenu, lakini viongozi hawezi kuwa viongozi bila technical backup. Sasa technical backup hiyo ya kweli. Kwa sababu inakuwa inatisha kwa sisi kama viongozi, tunatoa kitu kwa umma halafu kinakuwa very easily criticized. Sio? Tena na wataalamu wenzenu, na ukisoma criticism unaona kwa kweli hii hapo sasa unasema wataalamu wangu walinipaje hiki kitu? Lakini yote ni kutokuwa truthful, kutokuwa honest, kutokuwa scientific. Sisi ni mawaziri wa Mama Samia ambaye ametuamini na ni mtu ambaye anasikiliza ushauri, anathamini utaalamu. Kwa hiyo sio mawaziri ambao tutawapeleka kwenye direction ambayo sio ya kisayansi. We can debate with you, but be strong to debate with us. Wataalamu wetu, be firm, hebu defend your professionalism. Nobody else can do that except yourself. Wewe Dr. Mwanga, bibi si ndo tunaingia tu hapo. Halafu ghafla mimi ni mtaalamu kuliko wewe. Ni uongo. Huyu kamishna wangu amekaa hapo miaka na miaka kwenye national planning. Ghafla mimi ni mzidi. Si uongo huo. Lakini asipokuwa strong, nitambabesha kidogo, hey, Mheshimiwa Waziri nimekuelewa. Tutazingatia. Unazingatia kitu gani? Mheshimiwa Waziri, naomba nikushukuru tena, asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.